Kwa hiyo Baba, nakwenda kukuomba msamaha kwa neno yoyote ile nitaweza fundisha ama kusoma na mimi siitende, na kuomba uende kunirehemu na uende kunifunza Baba, ili nitembee ndani ya mapenzi yako. Na alika Roho wako Mtakatifu ende kunitawala, Roho wako Mtakatifu ende kutawala kila mmoja mahali hapa, ili neno lako lisiingie kwenye sikio moja na kutoka kwenye sikio ingine, bali ende kuzama ndani ya mioyo na kuzaa matunda na kwenda kinyume na nguvu za giza, plani zote za kuzimu kwa saa hii, na kwenda kuvunja, kuharibu na kuangamiza, na kwenda kuvunja kamera za kuzimu kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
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 Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu.
Tutaenda kusoma
Tugiye gusoma
katika kitabu cha Wakorintho.
mu gitabo cy'Abikorinto.
Tutaenda kusoma katika kitabu cha Wakorintho,
Tugiye gusoma mu gitabo cy'Abikorinto
Wakorintho 3
igice cya 3,
mstari wa 16 mpaka 17.
igice cya 16 na 17.
Utaanza kusoma katika kitabu cha Kirundi na mimi nitafuatia katika kitabu cha Swahili.
Na mimi na kitabu cha Swahili hapa. Nani ana kitabu cha Kirundi?
Nikizani wote wanasikia Swahili.
Haina shida, tunasikia Swahili, tunaweza tukasoma. Tutasoma katika jina la Yesu.
Amen.
16 panasema, lakini wakati wowote watakapo kuangu
Hapana.
Sio hapo. Acha nisome, nasoma.
17. Okay, soma.
Ni Wakorintho wa kwanza 3:16 tunaishia kwa 17.
Wakorintho wa kwanza.
Panasema hivi: hamjue ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyu. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndo ninyi. Amen.
Amen.
Amena. Nikizani Biblia iko wazi. Biblia yangu inasema hamjue ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu.
Mbega ntimuzi yuko mwebwe imibiri yanyu ari isengero z'Imana?
Hekalu haiko ile ambalo tunaona na macho.
Ishengero ntabwo ari isengero tubonesha amaso,
Ila hekalu ni roho yako na roho yangu mimi.
ariko urusengero ni umutima wawe n'umutima wanje.
Biblia yangu inaendelea ikisema na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
Kandi ubwo mpwemu w'Imana aba muri mwebwe.
Sasa swali linakuja, mimi na wewe tunatunza je hekalu letu?
Ikibazo kiraza, mbega jewe nawe dutunganya gute mbega imibiri yacu?
Tunatembea je na Mungu?
Mbega tugenda gute n'Imana?
Tunatembea je na Mungu?
Tugendana gute n'Imana?
Tukishuka chini kunasema, na kama mtu akiliharibu hekalu,
Haravuga ngo tumanutse hasi, kandi iyo umuntu yononye iryo shengero ry'Imana n'Imana,
na Mungu atamharibu mtu huyo.
kweli Imana izomuhana uwo muntu.
Ndugu yangu, ni vingi sana ambavyo vinatutuma sisi tuchafue mioyo yetu.
Bene data, ni iki gituma ducafuza ishengero ryacu n'imibiri yacu?
Unakuta kiburi kimetujaa,
Usanga ubwivu butwuzuye muri twebwe, amajambo jambo yatwuzuye muri twebwe,
unakuta masengenyo yametujaa, unakuta hakuna kutii viongozi,
kandi nta kubaha abayobozi, kandi nta kubaha ababyeyi.
hatuna kutii wazazi. Tunaliharibu hekalu letu usiku na mchana.
Tugerageza konona ishengero ryacu umunsi n'umunsi.
Ni vingi sana ambavyo vinatuma sisi tunaharibu hekalu.
Mbega ni iki gituma twonona urusengero rw'Imana?
Unakuta katikati yetu hakuna masikilizano,
Ugasanga muri twebwe nta kumvikana kurimwo, kandi muri twebwe hari ubwivu.
katikati yetu kuko wivu, katikati yetu ndani ya manyumba hatuheshimu wa bwana zetu.
Muri twebwe mu mazu yacu ntitwubaha abatware bacu,
Tunaliharibu hekalu la Mungu ndani yetu.
kandi tukayonona ishengero ryacu muri twebwe.
Na hapo kunaendelea kusema ukiliharibu hekalu na Mungu atakuharibu.
Kandi baravuga ngo niwonona urusengero rw'Imana, Imana izoguhana.
Ni kwako sasa kujiuliza, ni wapi ambapo unaliharibu hekalu la Mungu usiku na mchana,
Ni wowe wo kwibaza rero, ni hehe wonona urusengero ijoro n'umutaga kugira ngo ushobore
ili utengeneze, ili urudi
Ku ijambo ryacu nyamukuru ry'uno munsi,
Thème ambayo nilikuwa nimetayarisha thème ya kutii Roho Mtakatifu,
nari navuze ngo kubaha Mpwemu w'Imana.
lakini Roho wa Mungu akanijia akasema hawezi kujazwa Roho Mtakatifu kama hujamtii Mungu.
Ijambo rirambwira ngo ntushobora kubaha Imana utarubaha Mpwemu w'Imana.
Ikanibidi nibadilishe thème yangu,
Bisaba guhindura
nikatia thème ya kusema baraka ya kutii Mungu na laana ya kutokutii Mungu.
umugisha wo kubaha Imana n'umuvumo wo kutubaha Imana.
Haleluya!
Haleluya!
Watumishi wa Mungu, watumishi wengi wamekamata mambo ya Mungu kawaida.
Abakozi b'Imana, abakozi benshi abafashe ibintu by'Imana nk'ibisanzwe.
Watumishi wanahubiri Mungu, waimbaji wanaimba, waombaji wanaomba, wakujazwa wanajazwa, wakutabiri wanatabiri, lakini hawana utiifu ndani yao,
Abakozi baravuga ijambo ry'Imana, abaririmbyi bararirimba, abasenzi barasenga, abeza barezwa, abavugishwa baravugishwa, ariko ntibubaha Imana
hawana utiifu.
kandi ntibubaha.
Kwa hiyo tujikaze tutii,
Bene data, tugerageze guhaguruka twumvire.
kwa kuwa waweza kuimba vizuri bila kutii, laana iko juu yako.
Urashobora kuririmba neza ariko utubaha, kandi umuvumo uri kuri wewe.
Waweza toa sadaka na chakumi bila kumtii Mungu, laana iko juu yako.
Urashobora gutanga icya cumi n'isadaka ariko utubaha Imana, kandi umuvumo uri kuri wewe.
Waweza kuhubiri, watu wanaokoka.
Urashobora gusigura kandi abantu bakihana, urashobora kuririmba kandi abantu bagakizwa, ariko utubaha Imana byose ni ubusa.
Waweza kuimba, watu wanatoka na mapepo. Bila kutii Mungu ni kazi bure. Waweza kusaidia wajane, waweza kufanya kazi za Mungu za kila aina,
Urashobora gufasha imfubyi, urashobora gukora byose byo mu ishengero ry'Imana,
lakini ndugu yangu, mchana wa leo
ariko mwene data, igitondo cy'uno munsi,
nakwambia kwa kazi zote ambazo unazitenda ama wewe unazitenda,
ku bikorwa byose ukora n'ibyo nkora,
jikaze kutii Mungu, kwa kuwa bila kutii Mungu unatembea ndani ya laana.
gerageza kubaha Imana, kuko utubashye Imana kwera ugendera mu muvumo.
Hata utoe cha kumi ya mamilioni, uko ndani ya laana.
Nubwo wakora ibikenewe byose, wowe ugendera mu muvumo, kandi inzamba niyavuga, wowe ntabwo uzinjira mu bwami bw'Imana.
Na parapanda ikilia leo, hautaingia ufalme wa mbingu. Kwa kuwa kama mtii Mungu, umekuwa muasi, umekuwa muasi mbele za Mungu.
Kubera kutubaha Imana, wewe wabaye umwasi w'Imana, wabaye ikivume imbere z'Imana.
Tutaenda kusoma
Turagiye gusoma
hapa, tutaongelea kuhusu baraka za kutii Mungu.
aho umugisha wo kubaha Imana.
Mtanisamee, nilienda na kata kidogo kidogo, lakini mkifika nyumbani mtaandika mistari, mtasoma wenyewe.
Mumbabarire, nagiye nkata buke buke, murandika iyo misari, ndaza kuyisoma mwenyewe wenyene.
Tutasoma Kumbukumbu la Torati
Gusubira mu byagezwe,
mstari wa 28,
gusubira mu byagezwe 28,
mstari wa kwanza mpaka 6.
igice cya mstari wa mbere gushika ku 9. Gusubira mu byagezwe.
Tutasoma kama hujapapata.
Abahabonye bahasome.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapo kutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Hapa Biblia yangu inasema hizi baraka ambazo tunataka tuzisome sio kwa mtu ambaye hatii Mungu, ila ni kwa mtu ambaye anatii Mungu.
Iyi migisha tugiye kuvuga ni ku bantu bubaha Imana, ariko si ku bantu batubaha Imana.
Tutaendelea mbili, Kumbukumbu la Torati 28, tunafika mstari wa pili. Na baraka tutasoma mpaka mstari wa 1 mpaka 6. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata
N'imigisha yose izokuzira kandi gushikeko
usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
umaze kumva ijwi ry'Imana yawe,
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani,
kandi uzohezagirirwa mu muji, uzohezagirwa no mu bijiji,
utabarikiwa uzao wako wa tumbo lako
kandi uzohezagira n'urubyaro rwo mu nda yawe, kandi n'urubyaro rw'igihugu cyawe, kandi n'urubyaro rw'ibitungano byose byawe,
na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako, wa mifugo,
ibitungano byose,
maongeo ya ng'ombe wako
ibivugwa byose muri wewe,
na wadogo wa kondoo zako.
kandi n'ibito mu bitungano byawe by'intama,
Litabarikiwa kapu lako
kandi bizohezagirwa cyane,
na chombo cha
Kandi n'ibikoresho byo mu ziko ryawe bizohezagirwa.
Utabarikiwa uingiapo,
Uzohezagirwa mu gihe winjiye,
utabarikiwa na utokapo.
kandi uzohezagirwa no mu gihe usohotse.
Ndugu zangu, vinaendelea mpaka huku chini.
Bene data, birabandanya no hasi.
Unasikia baraka za kumtumikia Mungu, hata watoto wako watabarikiwa, uzao yako itabarikiwa,
Urumva imigisha yo gukorera Imana, n'abana bawe bazohezagirwa, urubyaro rwawe ruzohezagirwa,
hata chakula chako kitabarikiwa.
n'ibi byo kurya byawe bizohezagirwa.
Kwa hiyo ndugu yangu, mimi na wewe ilitubidi tutii
Bene data, jewe nawe byari kudusaba twubahe kugira ngo imigisha yose kandi zidukurikire twebwe n'urubyaro rwacu, kubera yuko tutubashye Imana n'iby'ukuri tuzohezagirwa, ni kweli tuzovumwa.
ili baraka hizi zote zifuatane na sisi na watoto wetu, kwa kuwa bila hatutii Mungu hatutabarikiwa, bali tutalaaniwa. Tunafika kwingine, pointi ya pili ni laana za kutokutii Mungu.
Ikindi gice, imivumo yo ku bantu batubaha Imana.
Tutasoma Kumbukumbu la Torati
Ibya gusubira mu byagezwe
28, 15 mpaka 20.
28, 28, 15 kugeza 20. Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako,
Inasema, lakini usipotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako,
ariko udashatse kumva ijwi ry'Imana yawe,
lakini usipotaka kutii Mungu,
ariko mu gihe udashatse kumva ijwi ry'Imana yawe, sauti ya Bwana wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake.
kama ufanye maagizo ya Mungu na amri zake zote,
Kandi udakoze ibyo Imana igusaba n'ibitegeko byose bye, nitakuagizazo
nikuagizazo, kama ufanye vile ambavyo Mungu anakuagiza kufanya.
nikiagizazo, ntutakore ibyo Imana igusaba gukora, hivi leo ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
Biblia yangu inaandika kama hautii, laana zote hizi tunataka kusoma zitafatana na wewe, zitafatana na nchi yako na uzao wako.
Mu gihe utumviye Imana no gukora ibyo Imana igusaba, imivumo yose izagenda ikugeraho.
Haleluya. Tutasoma mpaka 20.
Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani, litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na mdogo wa kondoo zako. Amen.
Amen.
Tunasoma, tutaongeza tusome tena 28, 41 mpaka 44.
41 panasema utazaa wana na mabinti, lakini hawatakuwa wako wewe, kwa sababu watakwenda utumwani. Miti watakuwa nayo, mgeni aliye kati yako atazidi kupaa juu yako, nawe utazidi kushuka chini. Yeye atakukopesha, wala wewe usimkopeshe. Yeye atakuwa ni kichwa, wewe utakuwa mkia.
Mungu atusamehe sana.
Amen.
Ile ya kwanza kuhusu baraka tulisema tukitii Mungu tutakuwa kichwa, tutakuwa mkia.
Ivyo Imana tubwira ngo nitwubaha Imana tuzoba umutwe, ntituzoba umurizo.
Lakini kama hatutaki kusikia maagizo ya Mungu, kama hatutaki kutii Mungu,
Ariko tudashoboye kubaha ivyo Imana idusaba,
sisi tutakuwa mkia na hatutakuwa kichwa.
twebwe tuzoba umurizo, nta nubwo tuzaba umutwe.
Ndugu zangu, mchana wa leo naomba tumtii Mungu,
Bene data, igitondo cyiza nk'iki ndagomba twubaha Imana,
kwa kuwa tunakosea Mungu mara mingi.
kubera yuko turakosereza Imana inshuro nyinshi.
Utakuta tuko nakuja kanisani, lakini kiburi imetupita.
Aho usanga tuza mu ishengero ariko inzigo n'ishari n'ingono bitwe usanga mu mazu yacu inzigo n'ingono,
Utakuta kiburi ndani ya manyumba. Tumewasumbua waume zetu sana.
kandi twarananiranye mu nzu zacu n'abagabo bacu twarabananiye.
Tunakuja kufanya nini ndani ya kanisa?
Mbega tuza gukora iki mu ishengero ry'Imana?
Tuko chini ya laana.
Turi munsi y'umuvumo.
Utakuta mume akisema wewe unapanda.
Usanga umugabo avuze, wowe uhaguruka ugahaguruka tuvuga.
Tukumbuke ndani ya Biblia, Vashti alitoka ndani ya ufalme,
Twibuke muri Bibiliya, Vashiti yavanye n'umwami, kandi yari umugore w'umwami, ariko kuba akagenda gakengere,
alikuwa mke wa mfalme, lakini sio ya kiburi. Saa Tubadilike, tutii waume zetu, tutii.
Bene data, duhinduke, twubahe abagabo bacu, twubahe abagabo bacu.
Bila kutii tunachokea bure.
Turi kutubaha kubera ubugingo n'umuvumo uri kuri twebwe.
Hata tuimbe kama wamalaika, hata tutabiri, hata tufanye nini ndani ya kanisa, bila utiifu ni bure.
Nubwo twaririmba nk'abamarayika, nubwo twavugishwa, nubwo twakora iki mw'ishengero, utubashe ni zero.
Utakuta kwa mtumishi mzuri, utakuta kwa pastor, uko evangeliste, uko mwimbaji, lakini kiburi.
Ugasanga uri umukozi mwiza, ugasanga uri umukozi w'Imana mwiza, uri evangeliste, uri umuririmbyi, ariko akagaye, kwiyumva njye ndabizi.
Najua kuhubiri. Leo utubu, uombe Mungu msamaha ili usitembelee ndani ya laana, ili usitembelee ndani ya laana.
Uno munsi wihane, usabe Imana imbabazi kugira ngo ntugendere mu muvumo, kugira ngo ntugendere mu muvumo.
Utakuta uko mtumishi mzuri, lakini wewe ndani ya komite maneno, wewe kazi yako ni kuvunja kanisa la Mungu.
Urasanga uri umukozi mwiza, ariko muri wa majambo jambo, wewe ubobora urusengero.
Ningekuomba utubu, hata uhubiri je, hata uko mtumishi wa aina gani, kama uko natembelea chini ya laana, hakuna kwenye utafika.
Ndagusaba kugira ngo wihane, nubwo wasigura gute, nubwo wakora ibikorwa nyabaki, wewe ugendera munsi y'umuvumo, nta na hamwe uzoshika.
Inatubidi tubadilike.
Biragusaba guhinduka.
Na kikwambia na mimi nikijiambia, tubadilike, tutembelee chini ya baraka.
Ndakubwira nanjye nibwira, yewe duhinduke, gendere munsi y'umugisha w'Imana.
Ndugu yangu, tukisoma ndani ya Biblia habari za Musa,
Dusomye muri Bibiliya inkuru za Mose,
Musa alitembea na Mungu sana.
Mose yagendana n'Imana, Mose yubaha Imana,
Musa alimheshimu Mungu, lakini Musa hakufika ndani ya nchi ya agano
ariko Mose ntiyashitse mu gihugu cy'isezerano kubera kutumvira.
kwa sababu ya kutokutii. Haleluya!
Haleluya!
Musa hakuingia kwa sababu Mungu alimwambia piga fimbo mara moja ili maji itoke.
Mose ntiyinjiye. Mose yabwiye Imana, abwiye Mose ati kubita rimwe ku gikuta,
Kwa kuwa alikuwa na hasira, wana wa Israeli wamemtukana sana, akapiga mara pili, akakosa nchi akaenda.
ariko kubw'ishavu ryinshi akubita inshuro kabiri, kandi abura ubugingo, abura igihugu.
Ni kama vile mimi na wewe tunaweza kuwa tuko watumishi wazuri, lakini kwa sababu ya kiburi
Ni nk'uko jewe nawe turashobora kuba turi abakozi b'Imana, ariko kubw'akagaye no kwiyumva, kandi tugendera munsi y'umuvumo kubera kutubaha Imana, ijuru ntabwo tuzaryinjira, kandi tugendera munsi y'umuvumo, kandi iratubabaza mu mitima.
tunatembelea chini ya laana, kwa sababu ya kutomtii Mungu, mbinguni hatutaingia na tutatembelea ndani ya laana na itakuumiza mioyo, kwa sababu kubwo gukiranirwa kwacu twebwe ababyeyi,
Kwa sababu ya kufanya vizuri sisi wakina mama,
kufanya vizuri sisi wazazi,
kubera ko tutakoze neza twebwe ababyeyi n'abana bacu,
hata na watoto wetu, hizo laana ambazo tumezikokota
iyo mivumo twazanye zirakurikira n'urubyaro rwacu, zirafata n'igihugu cyacu n'ishengero ryacu.
zinawafuata watoto, zinafuata hata nchi zetu, hata kanisa. Kwa hiyo ndugu yangu, tujihadhari sana.
Rero mwene data, twiyubare.
Biblia inasema ukizani ndani ya amri ya Mungu, amri ya tano, uheshimu baba na mama yako ili siku zako ziwe nyingi duniani.
Bibiri iravuga mu mategeko y'Imana, wubahe so na nyoko, kugira ngo uzurambire mu gihugu Jehova Imana yawe izoguha.
Tuulizane sasa, watoto tunaishi tena wazazi,
Mbega abana twubahana gute n'ababyeyi bacu?
kwa kuwa wazazi hawakusoma, wazazi hawajui Kiingereza, mabega inakuwa juu, kiburi inapanda.
Nubwo ababyeyi bacu batize, nubwo ababyeyi bacu batazi ururimi rw'icyongereza, ariko abana bishyira hejuru, akagaye k'abana karaduga.
Haleluya!
Haleluya!
Kiburi inapanda, unaanza dharau wazazi.
Akagaye n'agasuzuguro karaduga, utangura kugaya ababyeyi.
Lakini kumbuka, uheshimu baba na mama yako ili siku zako ziwe nyingi duniani.
Ariko wibuke wubahe so na nyoko, kugira ngo uzurambire mu gihugu cy'Uhoraho Imana yawe izoguha.
Sasa ni laana gani unajikokotea kudharau wazazi?
Ni mwebwe mwikogotera imivumo mu kugaya ababyeyi,
Laana gani unajikokotea kutokutii wazazi?
kubera ko utubaha ababyeyi bawe uri kwikogotera imivumo.
Inakubidi ubadilike, inakubidi ubadilike, inakubidi uache leo, inakubidi uangalie ni wapi na wapi umekosea, ili usitembelee chini ya laana.
Biragusaba guhinduka, biragusaba guhinduka, biragusaba kureka, biragusaba ni hehe wakoshereje, kugira ngo ntugendere munsi y'umuvumo.
Waweza kuwa unatoa cha kumi, unatoa hela zote,
Birashoboka ugatanga icya ugatanga amafaranga menshi cyane, ariko ntiwubaha,
lakini hautii. Laana iko juu yako.
umuvumo uri hejuru yawe.
Wengine tumekuwa waongo ndani ya kanisa, wengine tumekuwa waongo.
Abandi turababeshi mu ishengero, turababeshi.
Bwana sifiwe, haleluya.
Imana ishimwe, haleluya.
Utakuta tuko natumika
Usanga turiko turabesha jewe nawe, ariko icicumi cyatunaniye gutanga.
mimi na wewe, lakini cha kumi imetushinda kutoa. Tumekuwa waasi, tunatembelea chini ya laana kwa kuwa tumemuiba Mungu, kwa kuwa tumemuiba Mungu, hatutoe cha kumi, tumeonekana waasi mbele za Mungu.
Turaba tugendera munsi y'umuvumo kubera ko twamagaye Imana, twaribye Imana, ntidutange icya cumi, twerekana nk'abantu bameze nabi imbere z'Imana.
Ndugu yangu, wewe ambaye umeokoka, wewe Mkristo ambaye tuko na wewe hapa kwa saa hii, eske ukitembea watu wanaona Ukristo wako?
Wewe utarakizwa, wewe turi kumwe nawe uno munsi mwiza, wewe uragenda abantu bakabona ubukristo bwawe,
Heri wa kutembea
Ushuhuda, ubuhamya bwawe,
Ndani ya kazi ushuhuda uko je?
ubuhamya bwawe bumeze gute mu kazi kawe?
Ndani ya nyumba yako mbele ya mume wako ushuhuda wako uko
Mu nzu yawe imbere y'umugabo wawe ubuhamya bwawe bumeze gute?
Mbele ya watoto wako ushuhuda wako.
Imbere y'abana bawe ubuhamya bwawe bumeze gute?
Utakuta baba ambaye ameokoka, ndani ya nyumba yake ni simba,
Usanga umupapa yakijijwe, yeye mu nzu yiwe ni nk'ingwe,
yaani yeye hakuna kumtingiza.
wewe ntakorwako, wowe ugendera munsi y'umuvumo kandi n'ijuru ntuzabibona, biragusaba guhinduka.
Unatembelea chini ya laana bila kujua, na mbingu hataiona, inakubidi ubadilike. Mungu atusamehe sana kwa kuwa tunatembelea chini ya laana ambazo hatuzijui, kwa kuwa tunaonekana waasi mbele ya Mungu.
Imana ishimwe cyane kuko twagendeye mu muvumo mwinshi kandi tubonekana nk'ibivumo imbere z'Imana.
Ni mengi sana ambayo tunayafanya, tunatembelea ndani ya laana, tumeasi.
Ni byinshi cyane dukora ariko tugendera munsi y'umuvumo, twaracumuye.
Utakuta ulikuwa mkambi, utakuta ulikuwa mkambi hapa, nafika kuna ziri,
Wari mu nkambi, kandi ugatanga amasezerano,
unaambia Mungu, mimi nikifika Ulaya
urabwira Imana ngo ninashikiriya kweli nzogukorera by'ukuri, nizokuririmbira.
takutumikia kabisa, takuimbia. Umekuwa mwasi kwa kuwa umedanganya Mungu, hauna woga wa kumdanganya Mungu.
Wewe warabesha Imana, wabaye ikivume. Wewe nta n'isoni yo kubesha Imana.
Unafika Ulaya, mabegi nakuwa juu, unasahau pale ambapo Mungu
Ukagera i Burayi akagera n'agasuzuguro, ukibagira iyo wowe Imana yagukuye, kandi bigaragara ko ubaye mu bwasi, uri kugendera munsi y'umuvumo.
umeonekana muasi, uko unatembea chini ya laana. Ulipokuwa kule mkambi, uliomba na kulia, Mungu akakutoa mkambi akakufikisha hapa, lakini unafika hapa, kazi inakuwa mbele, kazi ya Mungu inakuwa nyuma, tuko natembelea ndani ya laana.
Ukibuka hariya mu nkambi warasenga ukarira, Imana ikagukura mu nkambi irakushikana hano, ariko ugeze hano yani ibikorwa byakunaniye, yani ibikorwa byawe bigenze gute? Turiko tugendera munsi y'umuvumo.
Mungu atusamehe.
Imana itubabarire cyane.
Lakini nyuma hiyo, Mungu ni mwenye upendo
Ariko inyuma y'ibyo Imana n'urukundo, kandi Imana irashobora kuduharira twemeye kureka no kugaruka mu murongo w'Imana, twemeye guhinduka,
na Mungu yaweza kutusamehe tukikubali kuacha na kurudia ndani ya njia ya Mungu, tukikubali kubadilika, tukikubali kutoka kuendea ndani ya laana, tutembelee ndani ya baraka.
twemeye guhinduka tukava mu muvumo tukagendera mu mugisha w'Imana.
Tukikubali kutoka ndani ya laana
Twemeye kuva munsi y'umuvumo
ambazo zinaletwa na kutotii Mungu, tukikubali kutembelea ndani ya kutii Mungu.
kandi zizanwa no kutubaha Imana, twemeye kugendera mu kugendera kubaha Imana.
Tutasoma andiko katika kitabu cha Isaya.
Turasoma Yesaya
Sijui kama kuna mtu ambaye amepata Isaya 1:18.
1:11, 18.
1:18 mpaka 20. Kuna mtu amepata
Isaya 1
Isaya 1 mstari wa 18 mpaka 20. Tunaenda kumwisho
anasema hivi, Isaya 1 na sura 1 mstari wa 18 anasema hivi:
Ndiyo.
mpaka 20.
Sawa. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Amen. Amen.
Biblia yangu nasema hata dhambi zetu ziwe nyekundu kama vile damu.
Biblia iravuga ngo nubwo ibyaha byanyu byotukura tukutuku, tutakubali kubadilika, twemeye guhinduka tukareka ibyaha, Imana izotubabarira.
Nitwemera guhindura, tukikubali kuacha dhambi, Mungu ataturehemu. Kwa kuwa Mungu ni Mungu wa rehema, kwa kuwa Mungu ni Mungu wa upendo, hata dhambi zetu ziwe je, tukikuja kwa Mungu, Mungu tunasema Mungu hatukukutii kwa sababu hatukujua.
Kubera ko Imana ni nyembabazi, Imana ni Imana y'urukundo. Nubwo ibyaha byoba gute kuri twebwe, twebwe tuje ku Mana twavuze ngo Imana ntitwakubashe kubera ko ntitwakumenye, ntitwamenye
Hatukujua. Hatukujua hii maandiko.
bino byanditswe, ariko rero turamenya ibyanditswe.
Lakini sasa tumejua. Mungu turehemu.
Imana itubabarire, Mana tubabarire kutubaha, na Imana iratubabarira kandi iratwoza.
Turehemu Mungu kwa kutokutii. Mungu ataturehemu na atatuosha. Na tutasoma verse yetu ya mwisho ni Isaya 55 mstari wa 7.
Turasoma igice cyacu cya nyuma, Yesaya 55 ku murongo wa 17, umurongo w'indwi.
No, Isaya 55
Yesaya 55 ku murongo w'indwi haravuga ngo
mstari wa 7 inasema, mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudilie Bwana,
umuntu mubi areke ibikorwa byiwe bibi, kandi umuntu adatunganijwe areke ibitekerezo bye, kandi agarukire Uhoraho Imana yacu, kandi nawe azomubabarira,
naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa.
kandi agaruke ku Mana yacu, kandi azomuharira.
Biblia iko wazi,
Bibiliya
Atatusamehe.
Kandi izotuharira.
Kwa hiyo ningiomba kanisa lote lisimame,
Ndasaba